Okay, kwa majina mimi naitwa Pastor Sami Mwangi wa Shiama na mimi ni mmoja wa wale watu ambayo walikuwa katika sherehe hii ambayo ilikuwa inafanyika hapa main stage, na hii main stage iko katika ward ya Market Ward na ambayo iko katika Kiambu County, na nilikuwa mmoja ambao walikuwa wanaongoza katika maombi, na katika hiyo hali hawa watu ambao ni wafanyikazi wa kiwanja hiki wako na malalamishi ambao wanalilia gavana wao na MCA wa hapa ambaye walichagua na waliamka asubuhi na kuwachagua na wakaweza kumuuliza kwa njia ya hekima na kwa njia ya upendo, wakaweze kukuja at least wakaweze kusikia ile kilio wako nao. Kilio chao kile wako nacho ni ya kwamba kuna mambo ambayo imetokezea ya wakati huu. Kuna billboard ambayo imewekwa katika main stage ambayo inaonyesha ya kwamba mji wa Thika ama hii town inataka kufanywa smart city. So kilio chao ni hicho ya kwamba wanauliza how come smart city iletwe na wale watu ambao wako chini ambao waliamka asubuhi kuchaguana. Tuliambiwa serikali yetu ambayo ni ya Samoei Ruto, our rais wetu, inasema ni bottom up. Sasa swali lao linauliza, wao ni wafanyikazi wa biashara ambao ni ya chini na wanafanya kazi ya chini, watu ambao wanatafuta unga kila siku hapo, wanajiuliza maswali, how comes in hii town itakuja ikue smart city? So swali lao lilikuwa hilo, kuuliza gavana wao, kuuliza seneta wao, kuuliza MC wao na kuuliza mpaka MP. So walikuwa wanataka awe anasikiza ama asikize malalamishi yao. Jambo la pili, yeye mwenyewe gavana na hao watu wake ambao wanafanya kazi pamoja wanaalikwa katika hii participation, wakae pamoja na hawa wafanyikazi ambao ni wa chini, waweze kusikiza kile ambacho wanataka kutoka kwa gavana wao. Kulingana na vile nasikia kilio cha wananchi, wanasema ya kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika kwa sababu hakuna mtu ambaye ameingia kwa ground. Wao wanasema wanatumana na hakuna mtu ambaye anarespond ama ametumana kwa gavana. Kile wanasema ni ya kwamba hawajui kana kwamba huyu gavana anafikiwa na malalamishi ya wananchi hawa, lakini wao wanalia, wanasema tu wanataka kumuona gavana wao.
Kwa majina naitwa Benjamin Wainaina. Mimi niko na miaka 22 hapa nikiuza. Sio kusema uongo. Watoto wangu wote nimezaa hapa nikiuza, kuzungusha vitu. Misi yangu ni hao watu wasiondoke hapa. Wataondoka hapa waende wapi? Hoka mahali hapa ataondoka aende wapi? Atakaa wapi na ataishi aje? Ndio ni malalamishi yangu.
Kwa majina naitwa Miriam Mugure, mimi ni muuzaji wa matunda Thika main stage, na tunahusunika sana kusikia tunakuja kufukuzwa leo, hatujaambiwa kwenye tunaenda. Gavana wetu tulikuchagua juu ya upendo. Wengi wetu tulipeleka watoto daycare ndio tukakuchagua uingie kwa hiyo kiti, na unataka sasa kutufukuza. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Si tumesema hapo hatuondoki juu hatuna mahali pa kuenda. Hapo tumekuja kutafutia watoto more than 20 years. Hatuendi mahali, tunakaa hapo tutafutia watoto. Hatutaki kuingia kwa dhambi za dunia ndio watoto wakule. Tunataka kutafuta kazi na mikono yetu ili watoto wetu wapate cha kukula. Mimi sijaichukulia kwa mbaya, lakini watu waambiwa nawapeleka hapa. Si kufukuza watu na waambiwa unawapeleka wapi. Naamka asubuhi nimeenda soko, nimekuja na matunda na hapo usiwekelee inakuja kubebwa na siabue kwenye naenda. Ungependa gavana vile tuliamka kumchagua hata yeye ajilete kwetu. Vile tuliacha watoto wetu na mambo yetu tukaenda kumchagua, ajilete kwetu. Atuonyeshe hiyo heshima tulimuonyesha hata sisi.
Na mimi ni mfanyabiashara hapa Thika stage, main stage, na ningetaka tu kumwomba tu governor, sisi hatukatai maendeleo, lakini akuje tuongee ili atufafanulie zaidi, kwa maana wengi zetu tunaona tu pale kumeandikwa mbao smart city, hatuelewi ni nini, hatuna mtu wa kutuelezea. Kwa hivyo akuja tuelezee, tujue ni nini, tujue vile tutakaa. Alafu kitu ingine, niliona magari ziliondolewa hapa matatu na ikasemekana ni jam, na hapa hakuangi na jam. Ile jam kubwa sana inakuanga huko pande ya Blue Post. Kwa hivyo ningemwomba kama ni kufungua jam, akuja tengeneze hao watu wa magari pande hii, Kuna mahali kunatakikana daraja hiyo ndio hiyo barabara ifunguke vizuri. Kwa hivyo hatuna vita na yeye. Maendeleo sisi ndio tutamsaidia kufanya maendeleo, lakini akuje tupangane. Sisi ndio nasema hata sielewi ni nini. Hatuelewi ni nini, tukuje tuelezewe ni nini, tujue itatusaidia nini na itasaidia serikali namna gani.